Miaka ngia miaka toka, sisi tunaoambiwa ni mawahabi twarekebishwa na twakanywa na twakejeliwa kutokumkhalifu Chief Kadhi amri yake miaka yote hiyo. Huyo ndio kiongozi asikilizwe. Mwezi ametangaza haujaonekana, na kaida inasema hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Maneno mengi, ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Huyu ni katika ulil amri pia, na kama ametangaza mwezi makosa, basi atabeba jukumu ni yeye. Sisi kazi yetu ni kumsikiliza Chief Kadhi, si ndio maneno yaliyokuwa wakati huo? Haimekuwaje mwaka huu wale waliokuwa wakihimiza watu Chief Kadhi asikilizwe, wa ulil amri minkum imefutika? Hii aya wa ulil amri minkum imefutika? Tuambieni kama imefutika. Na hii hukmul hakimu yarfa'ul khilafu, hii kaida pia hakuna tena. Na hii kwamba Chief Kadhi abebe jukumu yeye, si kazi yetu sisi kumsikiliza pia, imekuwaje mwaka huu kukatangazwa mwezi na waliokuwa wakimsapoti Chief Kadhi miaka ngia miaka toka wakawa ndio wa kwanza kumpinga, kwa sababu Chief Kadhi wa sasa si sufi? Dalili mwaka jana sufi mmoja shekhe wao wa kutegemewa alizungumza wazi wazi ya kwamba mwezi wa masufi, na klipu ziko katika mitandao ya kijamii wazi wazi. Alipofuatwa Chief Kadhi mwaka jana akaambiwa tangaza mwezi, huyu sufi asema mwenyewe ya kwamba tukamwambia Chief Kadhi kuna mwenzetu mmoja mtu wa tarika tunayesoma maulidi kwake kila mwaka, mtu wa dhikiri, ameuona.
Katika simu zilizokuwa zaingia ni simu ya ndugu yetu tunayemjua, tunayesoma maulidi kwake yeye kila mwaka, ndugu yetu Al-Akh Beka Abubakar maarufu Beka. Beka apiga simu, nikishika simu yake anaambia, bwana, mimi nilikuwa nakupigia simu kabla ya Chief Kadhi kutangaza, ilikuwa nitakupatia habari hizi kwamba mimi ndugu yangu tu Langobaya ameuona mwezi kwa macho yake. Nikamwambia nipe namba ya ndugu yako. Akanipa namba ya ndugu yake, nikampigia simu, akathibitisha kwamba mimi huona mwezi na ni mtu wa imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na hilo ndilo linalozingatiwa katika kuona mwezi, si kuapishana. Lakini akasema hata kama unataka kuniapisha mimi niko tayari kula kiapo. Na pengine kwa wale ambao wataka kujua huyu ni mrengo gani, ni Shia ama ni Wahabi ama ni mtu tarika, ni tarika damu, mtu wa dhikri, mtu wa maulidi.
Moja, mbili, shekhe fulani uko Nairobi pia akapiga simu akamwambia Maulana, maulama sijui wapi, na maulama wa kisufi, maulama wa kitwarika wamethibitisha mwezi umeuona.
Bakhti mzuri pale pale ndugu yetu Dr. Mbarak Awes akatupigia simu kutoka Nairobi Al-Huda, akanambia Abud, mimi nampigia chifu simu lakini hashiki simu zangu, hashiki simu zangu. Kamwambia wallahi hapa wewe wazungumza na mimi niko mbele ya Chief Kadhi. Nikampatia Chief Kadhi simu, Mbarak akamwambia Chief Maulana, sisi tumethibitisha mwezi Nairobi kwamba ndugu zetu wa tarika Masufi Somalia ulama wameuona mwezi kwa macho yao, na tumethibitisha Kenya pia Dadaab na Garissa ulama wa kitarika wameuona mwezi kwa macho yao.
Imebainika. Kwa hivyo huu mwezi wa kina fulani mpaka watake wao kuutangaza, lakini mwingine hafai kutangaza kwa sababu siku zote hawajawahi kumkhalifu Chief Kadhi isipokuwa mwaka huu. Pengine ukisema aliwahi kukhalifiwa mwaka jana, alikhalifiwa, kuna makida na kuna kitimbi na kuna sababu iliyopelekea mpaka akakhalifiwa. Sababu gani? Mmoja katika walimu wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi au ampe umri mrefu katika amali njema, aliyagundua hayo mwaka jana.
Sababu kubwa ya hawa jamaa kujitokeza kumkhalifu kadhi, hii ni bawaba na ni mbegu inapandwa. Sababu ni kwamba huyu kadhi aliyokuwako sahihi, huyu Mudhari, ni kwamba wakati wake ushamalizika.
Pengine mwakani tukiwa tuko hai atakuwa hayuko tena yeye katika mamlaka, kadhi atakuwa mwingine.
Hapa mbele usoni pana machief kadhi waja na si wenu watu wa tarika, kutakuja kutoka kivumbi hapa cha kutofautiana.
Sasa ikiwa kadhi atakuwa si katika wao masufi, bila shaka hawatoweza kumpeleka vile alivyokuwa akimpeleka kadhi huyu. Sasa amedhihirisha kuanzia sasa kwamba kadhi anafaa kukhalifiwa, ijapokuwa itikadi yake yeye ni kwamba kadhi hafai kukhalifiwa, wala si kwamba wamerudi kwa sababu ya haki mwezi umeonekaniwa, la. Hii ni kama bawaba na ni mbegu inapandwa kwamba ikiwa sisi tumemkhalifu kadhi wetu mwaka fulani, mwaka jana, manake tutakuwa tukizungumza mwaka jana tulimkhalifu kadhi wetu sisi, kwa hivyo kadhi mwingine vile vile ni aula zaidi kukhalifiwa. Kwa hivyo hii ni sunna imeanzishwa na mtakuja kuwakuta biidhnillah, Mungu akitupatia uhai na uzima tutakuja kuyaona. Lakini wallahi thumma billahi, hadhihi muamara, hadhihi muamara dubbira bilail, hizi ni makri wamezipanga ili kuandaa ya masiku yanayokuja mbeleni, kwamba sisi tulimkhalifu kadhi wetu ambaye ni sufi kama sisi, kwa hivyo mwingine ni aula zaidi.
Ndio maana kukaungwa chama cha kina mufti.
Pana njia ambazo zaweza zikawekwa kuuthibitisha mwezi, kwa sababu ikiwa masala ya kuzingatia chief kadhi hapa mbele pana machief kadhi waja na si wenu watu wa tarika. Hapa mbele usoni pana machief kadhi waja na si wenu watu wa tarika, kutakuja kutoka kivumbi hapa cha kutofautiana.
Kile chama sababu si nyingine, kile chama ni kumpinga Chief Kadhi atakapozungumza. Simameni msimamo ule ule kwamba ni Chief Kadhi, ni Chief Kadhi, lakini msipoteze umma kisha mkajitokeza kwamba nyinyi ni wema mwatakao umoja, lakini hakuna umoja wowote wa utakao, bali wao ndio chanzo cha mvurugo katika jiji hili na katika pwani yetu hii.
Hatutaki mizozo, lakini mwaileta mizozo vipi?
Kabisa. Tena mizozo mwaileta, na kuileta mizozo kwa njia kama hizi. Chief Kadhi atangaze, mjitokeze watu wa sayansi. Hatutaki, mlituambia Chief Kadhi nyinyi mwateni Chief Kadhi, hatutaki kubabaishwa bwana.